Tupokee simu nyingine kutoka kwa Evans Degeo akiwa Vihiga. Hujambo Evans, asante sana kwa kutazama. Wewe binafsi umeridhika na kupitishwa kwa huo mswada? Unaona unakuletea manufaa au utakuathiri vipi?
Asante sana Zubeda.
Naam.
Mimi niko maeneo ya Vihiga.
Naam.
Kwa kweli KTN inafanya kazi nzuri, tunawapongeza sana.
Shukran.
Mungu awabariki sana na kazi nzuri mnayofanya.
Amina.
Nikikuja kwa mjadala,
Mm.
unajua serikali hii ilipochukua uongozi
Mm.
iliambia wananchi wa Kenya haitatoza ushuru, itahakikisha maisha ya Wakenya iko chini.
Naam. Mm.
Lakini muda isiyo muda, serikali hii imekeuka wananchi wake, imerudi na waongezea ushuru, vyakula vimepanda.
Mm. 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 Mm.
Na tulipokuwa na serikali ya Uhuru, ya Ruto, yani ya Uhuru Kenyatta, tulikuwa na corona na biashara vyote vilifungwa, na wakati huo vyakula havikupanda vile vimepanda wakati huu, na hakuna corona saa hii.
Mm. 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 Naam. Asante sana, asante sana Evans. Tupokee simu nyingine kutoka kwa Karanja Waweru akiwa Nakuru. Karanja, hujambo? Asante sana kwa kutazama. Wewe binafsi umejiandaa vipi? Ndio, mswada ushapita, tunasubiria rais kuidhinisha. Umejiandaa vipi? Tumempoteza Karanja. Alphonse Masi ukiwa Githurai, asante sana kwa kutazama. Wewe umeathirika vipi kufikia sasa au umejisitiri vipi mswada huo utakapoidhinishwa na rais kuwa sheria?
Zubeda, kuna kitu moja hatuelewi, na hata huyo mbunge mwenye anaongea yafaa jichunguze kwanza anaongea nini na aliletwa bunge na wakina nani.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Kitu ya kwanza, sisi tulijua wakati serikali ilichukua mamlaka, tulikuwa nafikiria kwamba ilikuwa mambo ya unga irudi chini, mafuta irudi chini, mambo ya nyumba sijui imetoka wapi.
Naam. Mm. Mm. Mm.
And I remember very well, wakati wa Kibaki kulikuwa na manyumba hakuwa itosha ushuru.
Mm. Naam. Mm.
Wakati wa Uhuru Kenyatta kumekuwa na manyumba hakuwa itosha ushuru.
Mm. Mm. Mm.
Hii serikali ilikuwa na nia gani na mwananchi wa kawaida?
Naam.
Hata huyo mbunge anaongea hivyo, hakuna kitu anaongea.
Mm.
Alafu nilishangaa the moment walikuwa katika parliament, they behave like a kids.
Mm. Mm.
Hatu kwa jeko wafanye vitu kama hizo.
Naam, asante.
Sasa nyumba kama mimi sasa, mimi nimetoka Western, niko na nyumba huko, nimekuja Nairobi, nimekomboa nyumba, nalipa nyumba.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mm.
Unexpected nyumba ingine nitoa wapi? Whereby hao wabunge wanatudanganya.
Mm. Naam.
Na wakumbuke ile mambo anafanya, Mungu mwenyewe atawalaani wenyewe.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni kitu kama kukula kwa maiti.
Asante, asante.
Mtu yeah.
Asante Alphonse, asante sana. Mbona mnakula kwa maiti? Tupokee simu nyingine kutoka kwa Mosmad Wesa akiwa Kakamega. Asante sana kwa kutazama. Wewe binafsi unadhani suluhu ni gani? Mswada ushapita, sasa hivi tunasubiria rais kuidhinisha uwe sheria. Hisia zako ni gani?
Hello Zubeda.
Naam.
Mimi ni Ahmed kutoka Mega na nashukuru kwa nafasi hii.
Naam. Naam.
Sasa mimi nilikuwa na pointi mbili ambazo nilikuwa nataka kumuuliza mheshimiwa.
Mm. Mm.
Ya kwanza ni sisi kama wanafunzi kutoka vyuo vikuu tumesomea careers mbalimbali na tunaona maneno ya housing itakuwa inashughulika na mambo ya mjengo ya itashughulika na mambo ya plumbing
Mm. Mm.
na fundi. Sasa tunashindwa wale wasomi ambao wamesomea nafasi mbalimbali watapataje ajira?
Mm. Asante.
Ya pili ni Wakenya tuko milioni karibu milioni 48.
Naam. Mm.
Sasa sijui kama serikali itaweza kujenga nyumba milioni 48 ili hapa itakuwaje? Itakuwa kila mtu anapata nyumba ama ni watu kadhaa?
Asante Mosmad. Ni swali zuri hilo, kama serikali itaweza kujenga nyumba milioni 48 ndio kila Mkenya afaidike. Beki, jumbe mbili tatu kutoka kwa watazamaji wetu wanasemaje?
Nataka nikiangazia jumbe za watazamaji kwenye mtandao wa Twitter. Kuna mmoja anajiita Eston Kwacha anasema mimi nina amani kwa sababu serikali imepitisha mswada wa kodi. Sasa hatutaki kelele ila tusubiri utekelezaji wa ahadi. Mwingine anasema mbunge wangu pale Zubeda Bernard Kitur hapo alikosa kutuwakilisha ipasavyo kwa kukubali mswada wa fedha. Tunasubiri mwaka wa 2027 pia yeye tumwadhibu vile ametuadhibu. Huyo ni Geoffrey Mutai kutoka pale Nandi Hills. Mwingine anasema, anaitwa Timothy Ndemo, anasema why I don't and I will not support this bill is because number one, corruption. Nobody kwenye serikali gives us the confidence that corruption will be dealt with. Jambo lingine anasema kuna tribalism in government appointments, na kuna mwingine na pia anasema the caliber of the cabinet secretaries. Hayo ni maoni ya Timothy Ndemo kutoka hapa Nairobi. Kuna mwingine anasema kwenye mtandao wa Twitter, Akala Washikule anasema wabunge wamefanya makosa sana kupitisha huo mswada wa fedha, lakini wacha kiturambe sisi sote. Next elections wa Kenya sasa wamechanuka, hii itakuwa one term government, anasema Akala Washikule pale kwenye mtandao wa Twitter. Na kuna jumbe moja hapa anasema wakati wa Kibaki, in Kibaki regime devolution was not there. Now devolution is there. A lot of money is used to pay workers. Let's give everything time. Let's give it time. Everything will be okay. Kuna moja ambaye ana matumaini anasema in Kibaki's regime devolution was not there. Hivi sasa kuna devolution na kuna pesa mingi ambazo zinaenda kwenye wage bill. Kwa hivyo tuipatie wakati, tuipatie muda and everything will be okay. Zubeda.
Asante Beki. Kuna Wakenya ambao bado wana matumaini. Labda mheshimiwa, umesikia kuna mwingine atakwambia, amekwambia kitakuramba 2027. Atakuadhibu vile ambavyo umewaadhibu. Kwa sababu unaposikia baadhi ya kauli zinazotolewa, baadhi ya Wakenya hawajaridhika, na ndio sababu tuliuliza lile swali, ni sauti ya nani iliwakilishwa wakati wa kupitishwa kwa hii sheria?
Unajua,
Na alafu labda utawapatia afueni kwa kuambia ni sheria gani ama kipengee gani ambacho labda kitawanusuru kando na vile ambavyo vimeonekana kwamba huenda vikawaadhibu.
nataka niseme kwamba tulikuwa na choice kama serikali kuendeleza maisha vile ilivyokuwa hapo awali, penye tunaendelea kuomba na kuingisha subsidy, tukiomba tukiingisha Kenya katika madeni, na hiyo tungepitisha tu hiyo shida kwa generation inayokuja. Lakini rais wetu aliona ni vyema we face these problems head on saizi, tusikie uchungu tu kwa muda mfupi, maisha itaweza kubadilika. So nimesikiza wale wote ambao wamepiga simu, you have a right to have your view, na tumewasikiza. When there was public participation tuliwasikiza and the decision was made collectively. Lakini bado kuna tumaini kwa sababu unajua one of the key aspects ukiwa kule nyumbani ambazo mimi kama mjumbe mimi I face them on a daily basis ni moja, kutengeneza kwa mabarabara; la pili ni mambo ya mashule; la tatu ni mambo ya stima. Mambo kama hayo, those infrastructure projects ni mambo ambayo yanaweza badilisha maisha ya watu. Wacha hata nikuzie tu kwa ufupi mambo ya masomo katika bajeti hii, mambo yaliyo mazuri yenye yako katika hii bajeti ambao ndio nilikuwa nasema sisi tumechukua tu mawazo yetu katika mambo ya housing peke yake. Ukiona katika mambo ya masomo tumeweka karibu 627 billion shillings katika mambo ya masomo. Ni nini itakayoweza kufanya pale? Moja ni kwamba juzi tumeweza kuajiri walimu zaidi ya karibu sijui 25,000 kitu kama hiyo, lakini kwa bajeti hii sasa pia tutaweza kuajiri walimu zaidi ya 20,000 katika pengine mwaka huu ukiendelea. La pili, kumekuwa na shida na mambo ya JSS, Junior Secondary School, na nyinyi wote watazamaji mnakubaliana na mimi kwa sababu watoto wetu wako katika hizo mashule. Walikuwa wameweka budget ya 15 billion, saa hizi tume increase mpaka 25 billion shillings. Hii ni kumaanisha kwamba tutaweza sasa kubuild the human resource ya watoto wetu wapate better masomo yenye iliyo better. So hii tax yenye tunalipa sinaenda pale. For instance, pia wanafunzi ambao wako katika vyuo vikuu ama vile vyuo vya TVET na vile vyuo vikuu, tume increase HELB mpaka I think from up to around 30 billion. Yes, up to 30, from 15 billion to 30 billion. Kuna hayo mambo yote ambazo tumeweza kujaribu kuiwekelea pale, hata CDF for instance, kujenga mashule, kwa sababu kumekuwa na challenge na mambo ya JSS. Wakati hizo zimekuwa introduced, mambo ya infrastructure ikakuwa challenge, wame increase kutoka 44 billion mpaka 60 billion. Hizi pesa zote ambazo tunaweza kuzikusanya, tusione tu peke yake ile mambo ya housing levy ya 1.5.
Peke yake na to fail kuona ile the bigger picture of what this money is going to do in this economy. Nimeongea mambo ya uchumi, ndio hii sasa naongea mambo ya education. Hata ukiona mambo ya subsidy ya hii mafuta, deni yenye haikuwa imelipwa ya 25 billion, tumeweka pia appropriation pale. Mambo ya mabarabara tumeweka this time round over 250 billion shillings. So kuna vitu mingi mengine ambayo Wakenya wataweza kuona as we go along. Kwa saa hizi mawazo yetu tu iko pale kwa nini, kwa housing levy fund yenye sana sana inashika the middle class, na nile hapo awali tulikuwa tunajadiliana na mwenzangu kwamba the next time the middle class ndio watakuwa wakipiga kura katika Kenya hii because they have not been doing that very well.
Naam.
Lakini sasa because everybody now is getting involved in the management and the leadership of this country. So nataka nikueleze kwamba tusione tu peke yake kwa yale aspect ya VAT ya mafuta kwamba imeongezwa kidogo pale na 1.5%. Tuone pia yale mambo mengine mengi, hata miradi ya maji, pesa ambazo zimewekwa pale imetengewa pesa mingi sana kuweza kuwa na mini dams, kuwa na more boreholes, na hizi ni mambo ambazo itaweza kuongeza uzalishaji wa chakula.
Naam.
So tuweze pia kuona katika hizo sekta zote, hata mambo ya security, pesa zimeweza kuongezwa pale. Hizi sehemu ambazo tumekuwa na shida ya insecurity, there is a lot of funds that have been put there yenye itaweza sasa ku address issues apart from security, ni kuweka pia infrastructure development in those regions so that watu wakuwa na mambo ya maendeleo bila hali ya kuweza kuendelea kupigana. So kuna mambo mengi sana tutapata kama manufaa na yenye itaweza kubadilisha Kenya hii yetu. Nataka tuniombe wa Kenya tubadilishe mawazo yetu, tusikuwe na negative attitude peke yake kutoka asubuhi mpaka jioni kwa yale mambo ambayo serikali inawafanyia.
Naam.
Pia tukuwe na positive attitude kuweza kujua kwamba tuko na maono mazuri kwa Kenya yetu.
Naam. Na nitaingilia kwa hilo ambalo amelisema kwamba Wakenya wabadilishe mawazo. Ni vipi serikali itaweza kurejesha ile imani ya Wakenya? Kwa sababu yale yote mheshimiwa amesema, si kwamba pesa hazijakuwa zikitengewa vitu hivi, sekta hizi, sekta ya afya, sekta ya elimu, usalama, kujenga mabwawa na kadhalika, kilimo, lakini pesa hizi zote zimekuwa zikifujwa. Je, unapoangalia kuna mikakati ambayo imewekwa ambayo itahakikishia mwananchi kwamba ndio ushuru umeongezwa, tumetenga fedha fulani zitakazoenda katika sekta fulani, na tumeweka mikakati ya kuona kwamba hizo pesa zinatumiwa vile ambavyo inastahili. Unadhani unaridhika na mikakati ambayo imewekwa?
Naweza sema ndio, serikali imejaribu because ukiona ile kiwango ya fedha imepatiwa hii sekta ya mahakama, inaitwa judiciary, imeongezeka kutoka 19 billion to 22 billion. Na sababu serikali inapatiana ni kwa sababu inataka ipatie hiyo idara ya mahakama nguvu zaidi ndio iweze kupigana na mahakama.
Naam. Naam.
So hiyo ni kupigana na ufisadi, kupigana na ufisadi.
Kupigana na ufisadi.
So hiyo ni pendekezo yenye serikali imetoa. Na pia kupatia wananchi moyo, naweza sema hii bei ya LPG ilipunguzwa. Zamani ilikuwa inatozwa VAT ya 8%, lakini LPG ilitolewa hiyo yote. Hata kuna wakati serikali ilikuwa imependekeza ikuwe VAT exempted, lakini watu wakalalamika zaidi, ikakuwa zero rated. Na pia ikaondolewa hii maneno ya Railway Development Levy ikakuwa ni zero, na hii maneno ingine ya Import Declaration Fee ikakuwa ni zero. So hiyo tunapongeza serikali because ile wakati wananchi wanakosa kutumia kuni, inamaanisha pia tunafadhili misitu yetu, na misitu yetu ndio the catchment area ya mito, na pia inaleta njia ya kuvuruta mvua na agriculture inaendelea vizuri.
Naam.
Na pia wazazi wetu wakiwa kule mashambani wanaacha kutumia kuni yenye inawaadhiri kiafya, maugonjwa ya mapafu na pia magonjwa ya macho.
Naam.
Nikuje kwa kitu inaitwa excise tax. Excise tax pia serikali imepunguza because ni vizuri tuseme mgala muue na haki umpe. So imepunguza ile ya bank transfer charges from 20% to 15% na ile ya mobile money transfer charges, excise tax imepunguzwa from 12% to 10%.
Naam.
Na pia ile pesa, ile excise tax ya airtime imepunguzwa kutoka 20% to 15%.
Naam. Kwa hivyo kuna mengi ya kuridhisha.
Kuna mengi pia ya kuridhisha.
Kwa sekunde kama 10 hivi, unadhani katika siku zijazo bunge la Seneti pia linastahili kuhusishwa katika huu mchakato? Kwa sababu unapoona baadhi ya hizi pesa zinaenda katika vitu ambavyo tayari vimegatuliwa, je, itakuwa bora endapo Seneti inahusishwa katika mchakato wa bajeti?
Sidhani kama itakuwa ni bora kwa sababu hapo kwanza tutakuwa tumekeuka katiba yetu. Kwa saa hizi mfumo vile ilivyo nadhani iko sawa kwamba inatosheleza ule discussion ama public participation, na pia katika bunge ile participation inafanyika katika kule bunge, I think inatosheleza.
Naam. Naam, asante sana. Asante mtazamaji, muda ungeturuhusu tungeendelea usiku kucha, kwa sababu naona maoni yenu ni mengi sana kuambatana na mjadala huu, lakini tunasema asante sana kwa kushiriki katika kufaulisha hadi wakati ambapo tumeufikia sasa hivi. Tumekuwa naye Mheshimiwa Bernard Kitur, mbunge wa Nandi Hills. Ukirudi kule Nandi Hills nitakuja, nimesikia mna majani chai, nitakuja kuonja majani chai ya kule. Asante. Na vile vile tumekuwa na Daktari Alex Kamau ambaye ni mwanauchumi. Asante sana kwa elimu ambayo umetupatia kama wananchi na watazamaji.
Karibu sana Zubeida.
Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kufaulisha kipindi hiki, tumeelekezwa na Joan wakishirikiana na Kiplimo, Beki upande wa pili, wanahabari wenzangu nasema asante sana. Mungu akijalia tukutane kesho. Naomba sasa nimpishe Brenda Zeda Radido na taarifa za KTN Prime. Usiku mwema.